صلوا صلوا على رسول الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله الهادين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم إني أجدد له في صبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي لا أحول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه. Tabarakta ya Rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kizazi chake kitoharifu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Wa yaqulu aidan wasakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara daibaini wasakhkhara lakum al-laila wan nahar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim. Watukufu wa Islamu, inapasa kila mmoja wetu sisi ajiulize, ma huwa hadafuhu, ni lipi lengo lake mwanadamu? Kila mmoja wetu ajiulize, kwa nini yuko hai na ni kitu gani ambacho anakitafuta na anakihitaji? Yaani kuzaliwa kwake, kulelewa kwake, kukua, kufanya kazi na maisha yake yote, lengo ni nini ambalo labda anahitaji kulitimiza na kulikamilisha? Mwanadamu anapoamka asubuhi mpaka inafika magharibi, anapotoka nyumbani na shughuli zake zote, ni nini anakuwa anakusudia? Ni kipi anakitafuta? Je, anakuwa anatafuta chakula ale fahasba, au lengo kama ni mwanafunzi apate shahada labda ya kuhitimu elimu ya ngazi fulani, au lengo lake inakuwa awe na familia, aishi vizuri, maisha ya mazuri ya starehe. Sasa kila mwanadamu lazima atafakari, ajiulize ni kitu gani ambacho kila siku ana hamu na anafanya juhudi kukitimiza. Hakika mwanadamu ameumbwa na yupo katika hii dunia. Sasa ikiwa mwanadamu atamaliza mwezi mzima hali ya kuwa fikra yake siku zote ni kuhusu ile nyumba anayoijenga, basi atakuwa katika hatari ya kupata hasara.
Tukirudi katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardh, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia sisi, ametupatia sisi, yani vyote vilivyopo ardhini na mbinguni ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa maana jua na sayari zote, ardhi hii, hewa, wanyama na miti, vyote hivyo havikuumbwa isipokuwa kwa ajili ya mwanadamu. Sasa kama ikiwa vyote hivyo havikuumbwa isipokuwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa maana laula al-insan lama khuliqat, lau isingekuwa mwanadamu basi vitu vyote hivyo visingeumbwa. Tuchukulie mfano, bila mwanadamu katika hii ardhi ya mgongo, katika mgongo wa hii ardhi kungekuwa kuna faida gani ya oksijeni? Labda tutasema ni wanyama, tutasema viumbe wengine walioko hai. Sasa wale viumbe wengine walioko hai wameumbwa kwa ajili ya nini? Wameumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Vyote vinarejea pale pale. Kwa maana tukija kutazama faida ya ng'ombe, faida ya mbuzi hapa duniani ingekuwa nini laula al-insan? Faida ya bahari, mito, samaki na vitu vingine, jua na mwezi vingekuwa na faida gani laula al-insan, lau isingekuwa mwanadamu? Kwa maana sasa mwanadamu anachukua sehemu kubwa sana, wa huwa khalqun adhim, ni kiumbe mtukufu na mkubwa zaidi, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anasema vyote vilivyoko ardhini na mbinguni ameviumba kwa ajili ya mwanadamu. Sasa hapa tukileta istidlali kwa maana laula al-insan lama khuliqat, lau si mwanadamu vyote hivyo visingeumbwa. Sasa ikiwa mwanadamu ameumbiwa vyote hivi, ardhi hii na vilivyoko mbinguni, sasa yeye mwanadamu anatafuta nini? Mahamuhu, kwa sababu vyote kashamwandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni kupata chakula kizuri, vitoweo na vitu vingine vyote, sakhara lahu, Mwenyezi Mungu kashamwandalia, kashaviweka tayari kwa ajili yake mwanadamu. Sasa inakuwa kama mwanadamu lengo lake inakuwa vitu hivyo, bila ya shaka kabisa anakuwa hajaitumia vizuri ipasavyo akili yake, kwa sababu siku zote akili iliyo salama inataka kupata faida na sio kubakia pale pale, wala sio kupata hasara. Siku zote mwanadamu anataka kupata faida, yaani maendeleo. Sasa ikiwa una 20,000 ziko ndani, tena bado unazitafuta hizo hizo 20,000, yaani unarizika nazo au lazima utafute zingine mina ajili tatawur, kwa ajili ya maendeleo. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vya ardhini na mbinguni kwa ajili ya mwanadamu, na lau si mwanadamu visingekuwepo. Sasa mwanadamu yeye ameumbwa kwa ajili ya kitu gani? Kwa maana vyote vile vinatimiza wajibu. Ng'ombe, mbuzi, jua na mwezi, vyote vinatimiza wajibu wa Mwenyezi Mungu kumtumikia mwanadamu. Vyote vinamtii kabisa. Sasa kama vyote hivyo vinamtii mwanadamu, yeye mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini? Kwa lengo lipi? Kwa kuwa ni jambo ambalo liko wazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya ibada. Tabana, ibada ni kitu kipana sana. Ibada ni kitu kipana sana. Sasa kwa maana binadamu kuishi kwake kote isiwe hamu yake ni kufikia daraja fulani labda ya kielimu basi, au aajiriwe sehemu afanye hivi basi, muda wote akautumia kwa ajili ya vitu hivyo. Kwa maana inabidi Aweze kufanya juhudi mwanadamu ili aweze kukamilisha makusudio ya Mwenyezi Mungu, kwa nini alimuumba. Hakika watu wengi sana wanajitahidi kutafuta starehe katika hii dunia, wengine wakijaribu kutumia aina mbalimbali za kuitafuta hiyo starehe, ikiwemo kudhulumu bila kuchunga haki za watu, lakini pia ikiwemo huququl walidaini, kukaa mbali na ndugu, ili mradi anaona akikaa karibu na ndugu zake basi watamuomba, atafilisika. Kwa maana yote hayo anajitahidi kuitafuta starehe, lakini maala asafi shadidi, mwanadamu anahangaika na starehe hiyo haipati mpaka anaingia kaburini, kwa sababu utakuta maisha ya mwanadamu muda wote yapo kwenye stresi. Limetoka janga hili, limeingia janga hili, limetoka hili, hata kama atakuwa na mali kiasi gani. Sasa kwa maana starehe tukija kuona kwamba haipatikani kwa kukusanya vitu vingi, haipatikani kwa kuishi peke yako, wala haipatikani kwa kuishi na ndugu, wa innama starehe inapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija kutazama Mtume namna gani yeye aliishi maisha ya starehe, lakini hakuwa na mali za namna hiyo, hakuwa anaishi kwenye makasiri, kwenye ngoma, wala kwenye ngome, wala hakuwa anaishi mazingira gani, lakini aliishi maisha ya starehe na ya furaha kwa sababu alaqatuhu birabbihi, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu utakuta mwanadamu anaitafuta starehe kutoka kwa watu, na watu hao hao wanaitafuta starehe, mwishowe wanamfanyia hasadi, anaumia, analia, anabaki kulaumu. Kwa sababu katika maneno ya hekima wanasema kwamba ajabtu liman yatlubu rizqa min ghairi llah, namshangaa sana yule anayetafuta riziki kutoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal kullu muhtajun ilayhi, na vitu vyote vinamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa mwanadamu anaitafuta starehe kutoka kwa wanadamu wenzake, ndiyo maana utakuta kwamba siku zote maisha yake yanakuwa ni ya kulia na kuumia. Kwa sababu gani? Ametegemeza maisha yake kwa viumbe ambao wao la yamlikuna naf'an wala darran, hawamiliki lenye kunufaisha wala lenye kudhuru. Kwa maana sisi ni muhimu tutegemeze maisha yetu au tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wetu, tutaipata starehe, kwa sababu Allahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu lolote lile analiweza. Mwenyezi Mungu ana hazina ambazo haziwezi kuisha. Chochote kile utakachokitaka kwa Mwenyezi Mungu utakipata. Tukija kuangalia maimamu na maaulia, ni namna gani wao walijitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana wakaishi maisha ya starehe katika hii dunia. Tukitazama al-Imam Zainul Abidin, utaona kwamba maisha yake yote, tablighi yake yote, Uislamu aliueneza kwa kupitia dua na minajati. Ndiyo mpaka kikaandikwa kile kitabu cha Sahifatu Sajadia, dua zake zimekusanywa kwenye kile kitabu. Muda mwingi alimamu ilikuwa akimfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo maisha ya starehe. Utaona katika Tawasul Zainul Abidin alimamu anasema, ilahi kaifa ad'uka wa ana ana wa kaifa aqta'u rajai minka wa anta anta, kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, ni vipi mimi nitakuacha? Kaifa ad'uka wa anta anta, ni namna gani mimi nitakuacha na hali ya kuwa mimi mwenyewe hali yangu ni hii, na wewe Mwenyezi Mungu ndo ulivyo ya Rabbi, adhimun ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu wewe ni mtukufu na mimi hali yangu ni kama hii.
Nafsi yangu yenyewe siimiliki. Sasa vipi nitakuacha? Na kama nitakuacha wewe Mwenyezi Mungu, naenda kwa nani sasa? Je, nakimbia naenda kwa baba nisaidie? Nakimbia naenda kwa mama? Au nakimbia naenda kwa mlezi wangu? Au nakimbia naenda kwa kaka yangu? Nitaenda kwa nani ya Rabbi ikiwa nitakuacha wewe? Wa kaifa aqta'u rajai minka wa anta wa anta anta, na ni vipi mimi nitakata matarajio kwako wewe ya Rabbi, na hali ya kuwa wewe ni wewe ya Allah. Wewe ndiyo mwenye kusaidia, wewe ndiyo mwenye kuokoa, wewe ndiyo Rahim, wewe ndiyo mwingi wa huruma ya Rabbi. Wanadamu wengi wamejaa hasadi, chuki na vitu vingi. Sasa vipi ya Rabbi, nitaenda kwa nani kama nitakata matarajio kwako ya Allah? Wa kaifa aqta'u rajai minka wa anta anta ilahi idha lam as'alka fatu'tiyani faman dha alladhi as'aluhu fayu'tini. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi sijakuomba wewe na ukanipatia, basi nitamuomba nani asiyekuwa wewe na anipatie? Alkulu la yamliku shay'a, sisi sote hatumiliki chochote, hakuna kiumbe anayemiliki isipokuwa ni wewe ya Rabbi. Sasa kama sijakuomba wewe Allah subhanahu wa ta'ala na ukanipatia, basi nitamuomba nani ya Allah? Ilahi idha lam ad'uka fatu'tiyani faman dha alladhi ad'uhu fayu'tini. Ilahi idha lam atadarra ilayka fatarhamani faman dha alladhi atadarra ilayhi fayarhamuni. Ewe Mola wangu, ikiwa mimi sijakunyenyekea wewe na ukanihurumia, basi nimnyenyekee nani asiyekuwa wewe ya Rabbi anihurumie? Unaweza ukajikweza kwa watu wote ukajipendekeza, lakini mwisho wa siku ukapata machungu na maumivu, ukaonekana hauna faida. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vyovyote utakavyojipendekeza Mwenyezi Mungu atakukubali. Vyovyote utakavyokuwa ukijirudi kwa Mwenyezi Mungu ukajipendekeza kwake kwa Allah, na yeye atakusaidia na atakuokoa na atakuwa na wewe, kwa sababu mwanadamu hamiliki chochote. Tukirudi katika dua Kumail ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam, anasema kwamba ighfir liman la yamliku illa dua, msamehe yule ambaye hamiliki isipokuwa maombi ya Rabbi. Mwanadamu hakuna anachokimiliki zaidi ya kunyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumkidhia haja zake. La yamliku shay'an. Anakuja anasema wasilahuhu albuka, na silaha yake ni kulia tu. Hiyo ndio silaha ya mwanadamu, ni kilio. Akiwa na shida basi ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala msaidie, kwa sababu kama atachukua matarajio kwa wanadamu kwamba fulani bila yeye mimi siwezi kuishi, fulani ndio kila kitu katika maisha yangu, lakini mwisho wa siku atajikuta kwamba anaonekana sio wa thamani na anatupwa na anaonekana ambaye hana chochote, anaumia. Kwa maana sisi sote ni muhimu sana kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na sisi. Na hakika ukishampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa rafiki yake, ukajikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukakosa kitu. Katika ada ya zama imamu wanasema kwamba madha faqada man wajadaka wa madha wajada man faqadaka, kwamba ni kitu gani amekosa yule amekupata wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye amejirudi anakucha wewe Mwenyezi Mungu, amerudi kwako Allah, ni amekosa kitu gani ambaye ametarajia kwako, na ni kitu gani amepata yule ambaye amekusahau na akakuacha, kitu gani amekipata? Hakika ni hakuna. Kwa maana matarajio ya mwanadamu Maisha yake yote ayaelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tukija kutazama katika jamii, matatizo mengi yametokea kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwanadamu anaitafuta starehe. Tunagombania kitu kimoja. Sasa tunajikuta kwamba kila mmoja anataka kuikamilisha hiyo starehe, kuto kujali, kutokana na kuto kujali, sio kuangalia mtu wala sio kuangalia nani, isipokuwa anataka tu akamilishe lengo lake. Sasa lau sisi sote tungekutana katika kamba ya Mwenyezi Mungu tukamtegemea yeye, na hamu yetu katika maisha yetu tukiamka asubuhi inakuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi itakuwa ni sababu ya maisha haya ya dunia kugeuka na kuwa janna badala ya kuwa jahannam, kama ilivyo kwa aghlab ya sehemu katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kwamba ewe Mtume, na pindi watakapokuuliza waja wangu ibadi, fa inni qarib, basi hakika mimi nipo karibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu mno na sisi, lakini maala asafi shadidi, mwanadamu kila siku anapiga hatua kukimbia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sijui anaelekea wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba katika hii aya, yani anauliza limadha, kwa nini hamji kwangu mimi? Kwa nini hamrudi kwangu mimi na hali ya kuwa mimi nipo karibu? Kwa nini hamnitafuti mimi kusema kwamba mrudi kwangu na hali ya kuwa mimi nipo karibu? Badala yake mnazidi kukimbia na kuondoka kutoka kwangu. Fa aina tadhhabun, basi mnaelekea wapi? Hakika sisi hatuwezi tukaishi maisha ya furaha katika hii dunia, ni mpaka sisi tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu muhimu sio mwanzo, muhimu huwa ni mwisho siku zote. Ikiwa watu wawili watashindana mbio za kukimbia, wanashindana mbio, mtu wa kwanza ameanza kukimbia, basi akashinda, akatangulia, yuko mbele. Lakini kufikia katika mwisho wa mashindano, aliyekuwa nyuma mwanzo akawa ndio wa kwanza, akafika wa kwanza. Atakayezingatiwa ni mshindi ni yule aliyefika mwisho, yaani aliyefika wa kwanza kule mwisho ukingoni mwa mbio. Sasa na sisi hapa tukisema tuelekeze tu maisha yetu katika hii dunia, tutaishi hivyo, lakini tukipata hasara akhira, na huko ndiyo mwisho, tutaonekana ni wenye kufeli. Muhimu tufaulu katika hii dunia na huko akhira inshallah, na Mwenyezi Mungu atupe tawfiq. Wallahu waliyu tawfiq.